Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Na wanajua watu wengi mimi napenda Simba. Wananijua mpaka wamenipa jina Madam Mama Simba, lakini sikutaka hilo jina kwa sababu bado sijafika hapo, kuna viwango sijafika, lakini niseme kutoka moyoni naipenda sana Simba sababu nimelisi kutoka kwa marehemu mamangu.
Okay.
Na ukoo wangu mzima ni karibu 90% ni Yanga.
Ni 90% Yanga.
Ni Yanga ukoo wangu, upande wa mamangu, mjomba wangu, dadangu. Mpaka sasa hivi dadangu akipiga simu kama alivyoshinda juzi dadangu ya mimi tulivyofungwa na Azam.
Azam.
Dadangu aliongea vibaya, dadangu kabisa tumbo moja na mamangu aliongea vibaya. Yani mimi mtoto wa dadangu yo ndio niko naye pamoja, lakini kwenye ukoo mzima tuko uko upande wa mamangu tuko watu wa Simba watatu. Afu tukumbuka tuko watu karibia 200. 200 wote ni Yanga huko huko 200.
Sasa naona kama naiona hiyo siku ambayo mmefungwa na Azam. Yaani ulikuwa huna raha kabisa wanavyokutania.
Nilizima simu.
Ulizima simu?
Nilizima simu dadangu tumeanza kuongea tuna siku tatu. Dadangu kabisa, dadangu ndo huwa ananikela.
Anakukera.
Lili Leila kokote ulipo sio ananikela.
Anakukera. Ah, umeona?
Ananikela, ananiambia umeona mefeli nyinyi hamna maisha. Amia Yanga sijui nini. Watoto wake huko wake, sio mtoto mmoja tu ambaye nilikuwa naye Lameck. I love you Lameck. Ila dadangu ananikwaza.
Anakukwaza kwa sababu Yanga. Lakini Yanga sinafanya vizuri.
Kwa sababu ni Yanga. Ndio anafanya vizuri lakini ananikwaza kwa sababu mimi akicheza Yanga hata kifeli. Naambia dada pole, endelea hivi na hivi. Yeye hawezi. Yaani kama wanavyoongea, dadangu mimi anaongea, piga piga mbwa hao. Dadangu anaongeaga hivyo, yani mimi ni mbwa, yani kama vile shabikia mbwa nini. Lakini mimi sija kumwambia hivyo, naambia dada pole, utaendelea vizuri. Lili kokote unaponisikia dada yangu, Lili au Leila, nakupenda sana lakini wanikwaza.
Kwani unakujaga kwenye mechi za Yanga?
Nilikuja moja tu na Kosti na pia akanisema vibaya.
Kesho Yanga anatangaza ubingwa.
Kesho nitangaza ubingwa, kesho siwezi kufika hata kama ucheza kokote, sababu dada yangu labda nimpe hela aje akaangalie. Dada yangu mimi ni mshikaji wangu sana. Lili, Leila, unanikwaza. Mimi naweza kumgalamikia akatoka Morogoro hata gari, mimi nina magari yangu na nyumba zangu Chamazi kila kitu, lakini dadangu ananikwaza, ananifanya mimi naonekana kama mtoto mdogo kama ndimu. Dadangu kabisa wa kwanza kuzaliwa na mamangu.
Kwa sababu ya Yanga.
Yaani Yanga imetufanya sisi tumegawanyika kidogo yani. Dadangu Yanga, huko Yanga, mjomba wangu Yanga, sijui Yanga, yani niko mimi mamangu mdogo mmoja na mtoto dadangu. Ila Lili, Leila, unanikwaza, unanikwaza.
Haya bwana, jina lako kwa mara mwisho unaitwa nani?
Mimi naitwa Paula Soka, lakini namwambia Lili hivi naipenda Simba. Popote ilipo Simba.
Na wewe
Mama yangu amefariki miaka 17 mpaka leo, lakini mimi naipenda Simba sio kupitia mama yangu. Nimeipenda Simba mwenyewe. Lakini mwisho wa siku Simba inanitesa.
Simba inakutesa. Mateso yakoje?
Inanitesa, imenitesa. Mateso yako hivi. Inanitesa, imenitesa Mtwara, nimeenda kikazi, nikafungwa na Azam. Afu leo nakuja kucheza hapa kwenye uwanja wa Azam. Lia anapata point dadangu. Kwa hiyo mimi mwenzako ningeenda Morogoro hapa najiona kama boya. Dadangu anaishi Morogoro, mamangu amelala Morogoro, kwa hiyo sina hata namna.
Umetisha sana.
Sio kutisha sana dadangu, inauma.
Pole sana.
Alafu ndugu yangu tumbo moja nitafanya nini? Nitamwachia nani?
Utamwachia nani?
Nitamwachia nani? Sasa haya Lili tamba mwakako mwingine dadangu, lala tamba Leila la.
Huna.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, Mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?